So much. Mimi kama chairman wa mahasla, chairman wa haki za binadamu, wale wazazi wenye walipoteza watoto wao, nawaambia hivi, Thursday ni ile siku. Thursday, mzazi yoyote mwenye mtoto yake alikufa, Thursday ni ile siku, tokelezeeni. Na wache nikwambie wewe Kasongo, nimeona umekuwa kwa church, eh? Unasema ati una command Murkomen, unamwambia ati wapige hao watoto marisasi. Wache nikwambie wewe, sisi tumejua. Mimi najiulizanga wewe, pesa unapora Wakenya, Wakenya wale wale tena wenye wanakupea pesa tena unataka kuwaua. Mimi nakuulizanga na hii swali nataka nikuulize tena, kwani hii Freemason yenye huko juu, sisi tunajuanga Freemason unaitishwa kafara moja, aidha ya damu ama ya pesa. Sasa wewe hii yako ni Illuminati gani unaitishwa kafara ya damu, unaitishwa ya pesa? Kwani hawa Wakenya wao unawatakia nini? Sisi tushajua wewe upendi Wakenya. Kwa hivyo wacha Wakenya waandamane, wacha Wakenya wa express venye wana, sababu nyinyi hamtaki kuwasikia, unaona? Kwa hivyo wacha Wakenya waandamane, sababu tushasema ni maandamano ya amani, hakutakuwa na mtu ako na silaha. Na sisi tunajua siku zote nyinyi serikali ndio mnaletanga magoons. Hao watu wenye wanakujanga na mafimbo kufuruga maandamano ya amani, nyinyi ndio mnawaleta. Na sisi tunawaambia hivi, sisi tutakabiliana nao. Na William Ruto usisahau, hata wewe ndio kuwe president, wewe ni product ya maandamano. Si hata wewe ulikuwa unaandamana, eh? Wewe ukafanya maandamano, ukafanya maandamano mkiwa na Raila Amolo Odinga mpaka leo uko president. Sasa wewe ni nini hiyo yenye wewe hutaki watu waandamane? Si watu wamesema wataandamana kwa amani. Si wache watu waandamane. Eh? Kwa nini wewe hutaki watu waandamane? Wacha watu waandamane. Sababu hata wewe wakati ulikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, kuna sera za Uhuru Kenyatta huko unapendezwa nazo. Si ulikuwa unafanya maandamano baridi? Eh? Unapanda juu ya magari ukitusi Uhuru Kenyatta. Wewe mbona hukushikwa? Sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa chief in command. Mbona haku command akasema William Ruto ashikwe? Kwa hivyo William Ruto, tafadhali wachana na watoto wa watu waandamane kwa amani. Wacha tukumbuke watu wenye walikufa wakipiga, wakina Rex Masai wakipigania hii nchi, eh? Eh? So hiyo vitisho yenye uko nayo wewe ukiwa na Murkomen, pelekeni Sudani. Sisi tunajua nyinyi ni watu wa Sudani, peleka hiyo vitisho Sudani. Lakini hapa Kenya, hii katiba constitution yenye tulipigania 2010 lazima tutaitekeleza vyenye nafaa. Hakuna mtu yoyote atatusurutisha ati tuache kuandamana. So William Ruto, wachana wa Kenya waandamane, sisi tushajua wewe upendi wa Kenya. Nikiongezea mimi John Mbadi, John Mbadi, mimi nashangaa na wewe. Wewe kazi yako CS mzima, badala saa hii ukuwa unafikiria venye unasaidia watu wa Luo Nyanza, eh? Uchukue pesa uko kwa treasury, uchukue pesa upeleke kule Nyanza, upatie wakaazi wa Nyanza wenye siku zote wamekuwa wanawasukuma, wanasukuma baba mpaka wewe ukapata hiyo kiti, uwapatie mikopo pesa ndogo ndogo ili wafanye biashara. Lakini sasa badala ufikirie vitu ya kusaidia wananchi wa Luo Nyanza, wewe kazi yako sasa, wewe sisi hatujui wewe ni CS ama wewe, so uchague kazi moja, either ukuwe CS ama upande juu ya magari upige, sababu mimi sijaiona CS, the worst CS kama wewe. Yani wewe badala ufikirie venye unafanyia Wakenya kazi, kazi yako tuko juu ya magari, uko sijui wapi unapiga siasa, so ufanye kazi moja. Alafu sasa wewe unakuja leo unasema ati Wakikuyu, ati sijui Wakikuyu ni wabaya. Wacha nikuulize Mbadi, wewe kando hiyo ofisi yenye uko ya treasury, ni watu wangapi umepea kazi? Ni watu wangapi unasaidia? John Mbadi, tafadhali wewe kula polepole. Sisi tunajua nyinyi ndio mlikuwa mnajiita expert, eh? Wewe ulikuwa unapiga kelele ukisema wewe ndio expert wa ODM, unasema Kasongo akupatie nafasi uonyeshe kazi yenye nafanya, kumbe wewe ndio the worst CS, hata hakujai tokea CS kama wewe. Kwa hivyo John Mbadi, wewe kula polepole. Na hii Kenya sio yenyu peke yenyu, hii Kenya ni yetu sote. Na hii mayhem yenye nyinyi mnaleta, mnaanza kupiganisha watu. 207 ilianza tu hivi mpaka tukafika penye tulikuwa. Kuna watu walipoteza watu wao mpaka saa hii bado wanalia. Tena bado wewe tu sasa mumeleta hii mambo. Sasa mimi najiuliza, nyinyi ni viongozi wa gani tunategemea? Aden Duale, Aden Duale unakuja unasema ati sijui kuna jamii fulani inasikia vibaya sababu kitu ya treasury hawakupewa hao.
Sasa hata kama wangepewa, hata kama walipewa, ni nini wanafanya? Hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo sisi wote ni Wakenya. Na Aden Duale, wewe nafaa tu hizo mambo yote, ukiwa na hasira umekasirika na unataka kuongea, nafaa uende Somali. Nyinyi tunajua ni watu wa Somali, tuliwakaribisha. Kwa hivyo Aden Duale, wewe pia ndio yani hii serikali watu wote wenye wako ni watu wa PR, watu wa uongo, watu magoons. Wewe Duale tunajua wewe ni goons. Wewe sisi tunajua, hakuna kitu hatujui. Tunajua Joho ni goons, tunajua Junet ni goons. Kwa hivyo nyinyi kuleni polepole, mkingojea 2027 tuwapeleke nyumbani muende. Hii Kenya lazima tuipange venye nafaa. Hii Kenya sio yenyu peke yenu. Thank you so much.